Kwa rais wa chama cha mawakili hapa nchini Kenya, Faith Odhiambo. Pia taarifa hiyo, mtazamaji, tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina kabisa kwenye taarifa zetu zifuatazo. Mbali na hayo, mtazamaji, shule ya msingi ya Milimani mjini Naivasha iliyo na idadi ya wanafunzi wengi zaidi kaunti ya Nakuru na kati ya tano kuu zaidi nchini, hii leo inazindua madarasa 10 mapya ya gredi ya wanafunzi wa gredi ya 9 itakayowafaa wanafunzi wapatao 500 mwaka huu, ikiwa ni malengo makuu ya sekta ya elimu nchini. Mwandishi wetu wa habari Willy Dennis Njiru yupo shuleni humo na anatupa muktadha wa hali ilivyo kwa sasa katika kuzindua madarasa haya ya wanafunzi wa gredi ya 9. Hujambo Willy Dennis Njiru, sherehe inaendelea vipi?
Naam, asante sana, sana mwenzangu studioni zetu jijini Nairobi, mbashara kutoka shule hii ya msingi ya Milimani hapa katikati mwa mji wa Naivasha, na bila shaka ni siku ya aina ya kipekee. Ikiwa mpiga picha wangu ataweza kuzunguka na kuonyesha hali ilivyo kwa sasa, ni kwamba madarasa yako tayari kwa uzinduzi, na darasa lililo upande wangu wa kushoto, hilo ndilo darasa litakalokuwa likikatwa utepe, kumradhi, na madarasa 10 yatakayokuwa na wanafunzi zaidi ya 500 yapo tayari kwa sasa, na jinsi ambavyo mnaona wanafunzi bila shaka ni wenye furaha isiyo na kifani, wakitarajia kuyatumia madarasa haya kwa mara ya kwanza. Itakumbukwa kuwa shule hii ya Milimani ina wanafunzi zaidi ya 5,000 na bila shaka 1,781 ndio wanafunzi wa gredi ya 8 na 9 katika shule hii, na mengi tu ambayo tutakuwa tukiangazia hapa. Baadhi ya mzazi, karibia kitu kidogo mzazi, unieleze jina lako na hili linamaanisha nini kwa wanafunzi ambao wamejiunga na shule hii. Jina lako kwako kwanza.
Naitwa Kinuthia John.
Naam.
Mimi ni board member wa Milimani Primary School, na siku ya leo tuko na furaha zaidi kuona uzinduzi wa hili shule. Tukijua ya kwamba kitambo tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunasomea kwa madarasa ambayo ilikuwa na shida mingi sana. Ingine hata ilikuwa ya matope, ingine hata ilikuwa haina cabrox kama hizi zenye tunaona, lakini kwa leo at least tumeona jambo ambalo ni mzuri sana. Tumeona watoto, tumeona mashule ambayo ni mzuri kabisa, imejengwa na ustadi ambao unafaa kabisa, na tunashukuru sana serikali kwa kufanya hili jambo na pia at least ku upgrade. Sometimes tulikuwa tunaona ya kwamba ni kama CBC iko na changamoto zake mingi, lakini tunataka kushukuru ya kwamba si changamoto tu peke yake, bali tumeona ya kwamba kuna mambo mazuri ambayo inafanyika, watoto wanasoma vizuri na tunashukuru kwa hiyo, na tunajua kwamba itakuwa ni ya umuhimu sana hata watoto wetu wakiendelea kusoma.
Bila shaka imekuwa ni miezi miwili ya kuweza kuwa na madarasa haya na halijakuwa jambo rahisi, na hii leo ni siku kubwa hapa, na baadhi ya shule zile zingine ambazo tayari zimeanza kutumia madarasa zinafurahikia swala hili, na hili silo jambo la siku tatu, limo hapo kudumu kwa siku nyingi tu.
Bila shaka ni hivyo, itakuwa ni ya kudumu kwa wakati mrefu, itakuwa ni ya hapa, itakuwa at least ikitusaidia sisi kama wazazi, hata wazazi ambao wanaendelea kuleta watoto wao hapa. Tunataka kuhakikishia kwamba hii ni yetu na itadumu kuwa yetu.
Asanti. Wacha niweze kuzungumza sasa na baadhi ya wanafunzi. Karibia hapa, nieleze jina lako, uko grade ya ngapi, na unahisi vipi? Angalia kule, angalia kamera, angalia kule.
Kwa majina naitwa Livingstone.
Angalia kule. Ehe.
Kwa majina naitwa Livingstone. Mimi ni mwanafunzi katika shule ya msingi ya Milimani.
Ehe, angalia kule juu. Ehe.
Nashukuru serikali kwa kutujengea madarasa, kwa kutuletea hii curriculum mpya. Nasema ni asanti hadi His Excellency Ruto. Nasema ni asanti na ubarikiwe.
Asante. Nani mwingine yuko grade ya 9? Mimi hapa. Aya, so, pole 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 pole. Kuwa na utulivu. Jina lako, angalia kule. Aya, jina lako.
Jina langu mimi naitwa David Mumanyi. Na nataka kusema kuwa serikali ibariki kazi imefanya, sababu ni kazi nzuri imefanya kwa kutujengea madarasa haya. Kwa sababu ni kazi nzuri amefanya, ametujengea madarasa na ametutengenezea Kila pahali tunastahili.
Tumefurahia. Asante. Jina lako, uko grade ya 9?
Ndio.
Unahisi vipi?
Niko nahisi vipi?
Kule. Jitambulishe jina kwanza.
Kwa majina ni Christmas Moshai.
Endelea.
Ya kwanza ni kushukuru serikali kwa kutujengea madarasa haya na kutujengea barabara hii, wametuongeza walimu.
Naam, asante. Uko grade ya 9? Jina lako na muwe na utulivu tafadhali.
Kwa majina naitwa Masi, nimetoka grade ya 9 na
Endelea tu.
Tunasema asante kwa serikali kwa kututengenezea hizi madarasa. Tena kitu kingine itabidi tumpongeze mwalimu wetu mkuu kwa kufanya hii kazi mzuri. Asante.
Inahisi vipi mandhari mazuri ya elimu, madarasa ni mapya, hata yakiishi hapa hata miaka 50 utakuwa mwanafunzi wa kwanza kuyatumia?
Ndio. Yeah, nitakuwa mwanafunzi. Mimi ndo the first CBC. Sasa itabidi tuzoee. Alafu tena kitu kingine tumeletewa textbooks. Textbooks ziko poa, kila kitu iko poa, darasa ziko vizuri, kila kitu tuko sawa, mpaka barabara sasa tumeundiwa. Tulikuwa tunatembea kwa mchanga, lakini sasa tunaona madarasa ziko mzuri, walimu tumeongezewa. Asante.
Asante sana. Bila shaka Rugaival, mambo ni kama hayo kutoka eneo hili la Naivasha katika shule hii ya msingi ya Milimani, na hali ilivyo tutaelewa kidogo, bado ni wanafunzi na ni wana wachanga na mshike mshike hapa kusukumana kidogo kupo, lakini yote tisa tutajua kwamba baadaye hii leo tutakuwa tukiandaa taarifa hizi tukionyesha jinsi ambavyo serikali imeweza kufanikisha ujenzi wa madarasa haya katika shule hii, na bila shaka kwa miaka mingi tu shule hii iliyo na miongo mingi itaweza kuwafaa vizazi vijavyo katika mtaala huu wa elimu wa CBC, wa milisi wa CBC. Na kurejeshea usukani mwenzangu studioni zetu jijini Nairobi ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi.
Kweli kweli kutoka shule hiyo wakati wa uzinduzi wa madarasa ya wanafunzi wa gredi ya 9. Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Na kutoka mji wa Naivasha.